Nataka tu nikwambie kitu kimoja. Kuna nguvu kubwa na kuna kitu ambacho kimejificha, watu wengi hatujui ndani ya sifa. Na adui anachokifanya ni kutuwekea maisha fulani hivi ya ubosi ubosi. Ukiwaambiwa uimbe usiku, unaanza kusema sio utaratibu wa kwetu. Aliyekwambia sio utaratibu ni nani? Na asubuhi niliwaambia, unapokuja kwenye ibada, jitahidi sana uwe na roho ya ibada. Maana unaweza kuwa umekuja kwenye ibada, lakini akili haiko kwenye ibada. Wapo watu wengi sana tuna tabia hiyo. Tunakuja kwenye ibada ili kutimiza sheria ya Jumapili ni siku ya ibada, lakini mioyoni tuko hivi. Na si ajabu unamuuliza mtu ameenda kwenye ibada, umefundishwa nini? Hajui. Kwa sababu muda aliokuwa kwenye ibada alikuwa anawaza vikoba. Muda wa ibada alikuwa anawaza Biblia. Haleluya. Haleluya. Natamani hilo ujifunze sana. Mungu akusema tu Jumapili tuje kanisani kwa hali ya kawaida. Mungu anachokitaka ni sisi kumfanyia ibada kamili. Ndio maana sio ajabu mtu kila siku anakuja kwenye ibada na amevaa praise nzuri mno, anaimba kwaya vizuri na mzee wa kanisa, lakini pepo liko ndani yake. Utajiuliza anakuja kanisani kufanya nini? Kinachosababisha hicho kitu kinatokea, moyo wake amewekeza kwenye vitu vingine, hajataka kuwekeza kwa ajili ya Mungu. Wengi tuko makini sana kwenye kuwekeza kwenye maisha yetu, lakini mwambie mtu awekeze kwa ajili ya Mungu halielewi. Mtanisamehe wazee, tuko wazuri sana kwenye muda. Ikipita sekunde moja tu mtu yuko hivi, hayupo tena, anaanza kuwaza nyumbani, na wakimuuliza unakimbilia wapi, hamna. Kumbe ni ng'ombe wake tu amemwacha nyumbani kwa Meru. Huku Meru ana ng'ombe wake mmoja ndiye anayemkimbiza, anashindwa hata kuamua. Haleluya.
Amen.
Tuelewane kidogo, tusalimiane. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtanisamehe kidogo, nimepoteza muda, lakini sijapoteza muda, najua kuna mtu hapa amefunguliwa kwenye sifa. Kuna mtu alikuwa na kichomi kimeisha kwenye kumsifu Mungu. Roho Mtakatifu ameshuhudia kuna mtu alikuwa anaumwa na miguu hapa, imepona kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio, usisubiri tu muda wa kuombewa. Naomba kuongelea hiyo haya. Usisubiri muda wa kuombewa. Mtumishi aliposema tusimame tumsifu Mungu, kuna kitu ambacho nimekiona rohoni kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Tutajifunza kwa habari ushuhuda wetu, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwambie jirani yako, mwenye haki ataishi kwa imani.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
Mwambie tu.
Ataishi kwa imani.
Sijui kuna watu tunachukiana hapa, yani kumwambia mwenzako haina shida. Mwambie mwenye haki ataishi kwa imani.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
Ndio.
Tuanzie kwenye mlango wa kwanza. Kuna muda mfupi wa kufundishana, kuna muda mrefu wa kuomba. Haleluya. Kuna muda mrefu wa kuomba. Kwa hiyo andaa tu akili yako hivi. Naomba nianze mstari wa kwanza, Habakuki. Ufunuo alioona nabii Habakuki. Ee Bwana, nilie hata lini? Wewe usitaki kusikia? Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imetoka. Tunachojifunza leo ni kwa habari ya mwenye haki ataishi kwa imani. Ukisoma vizuri kwenye kitabu hiki au kuanzia mlango wa kwanza na mlango wa pili, tunamwona Habakuki alikuwa na masononeko, na kinachosababisha anakuwa na masononeko, ukisoma vizuri, au na aina fulani ya maombi. Habakuki alijikuta anaingia kwenye maombi ya masononeko au maombi ya manung'uniko. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie leo. Kuna watu wakipita kwenye hali fulani ya maisha, aina yao ya maombi ni manung'uniko. Hadi kitu ambacho anakieleza mbele za Mungu, muda wote analalamika. Na inakuta mpaka tabia yake ndivyo ilivyo, muonekano wake ndivyo ulivyo. Amekuwa mtu wa masononeko, mtu wa kuishi kwa hali ya maumivu muda wote, ndio tabia yake, kwa sababu amepita katika hali ngumu, uchumi umempiga, amefukuzwa kazi, mume amemkataa, watoto wamemkataa, kwa maisha yake yote imekuwa ni ya manung'uniko. Ndicho ambacho kilitokea katika hii sura ya mtumishi wa Mungu Habakuki. Alijikuta anaingia kwenye mtego wa aina ya maombi hayo, ananung'unika tu. Ukiangalia vizuri kwenye mlango wa kwanza, soma kuanzia mstari wa kwanza wa 5 na kuendelea, unaona Habakuki anaanza kumlalamikia Mungu. Kwa nini Mungu umeniacha? Kwa nini Mungu umetuacha? Kwa nini hutuoni? Hadi kitu ambacho kipo, watu wengi tukipita katika hali ngumu ya maisha tunaanza kumlalamikia Mungu, hatuna hoja ya msingi ya kuomba. Hadi muda wote unalalamika, unanung'unika, huna point. Na haingii tu kwenye maombi, inakuta lifestyle yake ni manung'uniko. Hali akikutana na ndugu zake marafiki, hana cha kueleza, ni kueleza tu shida zake, analalamika mpaka uso unajionyesha vita zimejichora, kwa sababu ni mtu mwenye maumivu muda wote. Na asubuhi nilitoa ushuhuda mmoja, kuna mama mmoja alikuwa na mume wake, na huyu mama ana uchumi mzuri sana, watoto wake wanasoma shule nzuri sana, lakini kitendo cha mume wake kufa kilimbadilishia lifestyle, akaingia maisha ya manung'uniko. Kuna watu wengi hapa tukipita hali ngumu, hatuna saa ya kuweka moyoni ya kuvumilia na kumweleza Mungu, muda wote ni kulalama. Hata ukutana na ndugu zako marafiki, muda wote unalalamika, unaeleza.
Uko mahali hapa, una maombi ya aina gani? Ni sawa, unapita katika hali ngumu. Na asubuhi niliwaambia, huyo mama alipofiwa na mama yake alisahau ya kwamba Mungu amesema yeye ni Mungu wa maajabu. Ana maisha mazuri kabisa, lakini anapita mtaani anaanza kutangaza watoto wangu ni yatima. Anaanza kusema nisaidieni, mimi ni mjane, lakini ana mashamba, ana mifugo, anaanza kusema mimi ni maskini. Simlaumu, alikuwa na maombi ya nini? Ya malalamiko. Sikiliza nikwambie, Habakuki mtumishi wa Mungu kwenye sura ya pili ukaona aliona maombi ya manung'uniko hayana msaada kwake, akaamua kubadilika. Hebu tusome mlango wa pili. Mlango wa pili anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara. Sema nitajiweka juu ya mnara.
Nitajiweka juu ya mnara.
Sema nitajiweka juu ya mnara,
Nitajiweka juu ya mnara.
nitaangalia ili nione. Sema hivyo,
Nitaangalia ili nione
atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu.
atakayoniambia.
Kwa hiyo tunaona Habakuki akasema, sinong'oneki tena, silalamiki tena, ninamfuata huyu Mungu nione atakachoniambia. Niendelee kusoma, anasema hivi, nitaangalia ili nione atakaponiambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya malalamiko kwangu. Aligundua kumbe mimi nalalamika sana. Aligundua kumbe mimi ninanung'unika sana. Kumbe mimi ninalaumu sana. Ya kwamba mimi napita katika hali ngumu, ya kwamba napita katika hali ya mateso. Habakuki aligundua ya kwamba anamlalamikia Mungu, hana anachokizungumza. Akaendelea kusema hivi, Bwana akanijibu, akasema niandike njozi yangu. Haleluya. Hadi hapo nimekupenda sana, ya kwamba unapochukua hatua ya kumsikiliza Mungu, unapoamua kubadilisha maombi yako, unamwambia Mungu, sasa nimetulia, ninasimama kwenye kinara. Maana kwenye kinara, ninasimama kwenye nafasi yangu. Kuna watu Mungu ametupa karama za kuomba. Kuna watu Mungu ametusemesha vitu vingi, lakini tunapopita katika hali ngumu ya maisha tunajikuta tunalalamika, tunalaumu, tunateseka, tunahuzunika, tunasahau ya kwamba Mungu ametupa nafasi. Hawa watu kumbe Mungu amenipa kuwa kinara. Kwa sasa hivi ninasimama kwenye nafasi yangu, ninamsikiliza Mungu anasemaje. Alipomsikiliza Mungu akamwambia, iandike njozi yako, yaandike maono yako, kiandike kile ambacho unakihitaji. Unataka uwe mtu wa aina gani? Mungu akamwambia andika. Na wewe leo umekuwa hapa kwenye studio, Bwana anakuambia ni muda wako wa kuacha kulalamika, ni muda wako wa kuacha kulaumu, ni muda wako wa kuacha kulia. Iandike njozi yako, andika kile ambacho unakitamani na Mungu atakufanyia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Njozi kwa lugha nyingine ni vitu ambavyo vinatokea ndotoni, vingine vinatokea usingizini, unaviona. Na nilisema hivi, watu wengi tumekuwa na maono makubwa, tuna njozi nzuri sana, tuna picha nzuri sana ya maisha yetu, lakini kinachotuangamiza tunakuwa na manung'uniko, hatuna ujasiri wa kile ambacho tunakiamini. Ndio maana ndoto zetu zote zitakufa.
Andika kile ambacho unakihitaji. Ni muda wa kuacha kulalamika, ni muda wa kuacha kulia, ni muda wa kuacha kuhuzunika, ni muda wa kubadilisha mtazamo wako. Unamwambia Bwana, silii tena, watoto wangu wananisumbua, mume wangu ananisumbua, mke wangu ananisumbua, silii tena, ninafuta machozi, ninasimama kwenye nafasi yangu. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka na katikati ya miaka, tangaza habari njema, tangaza habari njema kwenye maisha yangu. Silii tena, sihuzuniki tena. Ninamwambia Bwana, ni muda wangu wa kufufua vyote vilivyokufa.
Amen.
Haya si maneno yangu, soma mlango wa 3. Habakuki akamwambia Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, tangaza rehema katikati ya miaka, kumbuka rehema. Ee Bwana, nimegundua nilikuwa ninalalamika, ni muda wangu sasa wa vile vilivyokufa, ndoto zilizokufa zikafufuliwe. Na mimi leo kwa jina la Yesu, ikiwa ndoto zako zimekufa, zinafufuliwa. Ikiwa maono yako yamekufa, leo yanafufuliwa. Katikati ya miaka Bwana anafufua kazi yake. Mlikuwa mnaimba vizuri, lakini katikati ya miaka Bwana anabadilisha, anainua huduma yenu.
Amen.
Sikiliza, kuna kitu cha kiroho kimejificha. Adui aligundua hivi, Habakuki alikuwa na maono makubwa sana na watu wake. Kwa alichokifanya, alimuingizia moyo wa manung'uniko. Na adui huwa anaona ya kwamba huyu mtu ana nini ndani yake. Kwa anachokifanya, anakuingizia kitu ambacho kitakuingizia maumivu. Kwa hiyo kama unanung'unika, kama unalia, ndio furaha ya adui. Kwa hiyo cha kufanya ni kumwambia Bwana, ninafuta machozi yangu, ninasimama kwenye nafasi yangu, ninataka kumsikiliza Bwana anasema nini. Silii tena. Kama mume wako amekuumiza, unamwambia Bwana, silii tena. Kama watoto wako wanakuumiza, unamwambia Bwana, silii tena. Ninasimama kwenye nafasi yangu, ninataka kumsikiliza Bwana anasema nini kwa habari ya maisha yangu, kwa maana nikilia ndio adui anafurahi, nikihuzunika ndio adui anafurahi. Kwa ni muda wangu wa kusimama kwenye kinara, ni muda wangu wa kumsikiliza Bwana na kuandika njozi zangu.
Amen.
Angalia, Yesu akamwambia hivi, Mungu akamwambia hivi, iandike njozi yako wakaisome. Sio kusema Samuel anasema, imeandikwa, amesema hivi, sikiliza. Amesema hivi, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi yako ukaifanye iwe wazi. Sio kuwa tu wazi, akasema hivi, iwe wazi sana katika vibao ili waisome. Haleluya, haleluya. Mwambie Bwana, yale maono yangu niliyokuwa nayo, zile njozi zangu ambazo nilikuwa nayo, leo ninaziandika. Maadui zangu wakasome, wale wasionipenda wakasome, wanaonichukia wakasome, wakaone ya kwamba yuko Mungu aliyeniweka kwenye kinara changu, ya kwamba nasimama kwenye nafasi yangu, ya kwamba silii tena. Sikiliza, adui anachokuwekea ndani yako, anakuwekea moyo wa kulia sana, na anachokitaka ukilia sana ndio furaha yake. Kwa leo tumegundua hivi, hatulii tena, hatuhuzuniki tena, tunasimama kwenye kinara tukimwambia Bwana Mungu, tuambie tufanye nini.
Amen.
Ndicho ambacho Habakuki aligundua. Kumbe nanung'unika sana, ninaponung'unika sana sipate msaada. Akaamua kusimama kwenye kinara chake, kwenye nafasi yake, akamwambia Bwana, nifanye nini? Bwana akamwambia, kaandike njozi yako. Maana njozi ni nini? Andika kile unachokiona, andika kile unachokitaka. Unamwambia Bwana, ninahitaji hiki, sinung'uniki tena. Ikiwa watoto wangu wananisumbua, sinung'uniki, silii tena. Yesu, badilisha historia nzima mbaya ikawa historia nzuri.
Amen.
Na kufundisha vitu za kiroho.
Katika vita yoyote, adui anachotamani kuona ni wewe umeshindwa. Na ishara kubwa ya kushindwa, wewe unakaa chini, unaanza kulia, unaanza kuumia, unaanza kusononeka. Hata ulimwengu wa roho, adui yako anatamani kuona ukianza kunung'unika, ukizitangaza shida zako kwa watu, unaanza kusema hey, mimi nimefukuzwa kazi, watoto wangu wamefukuzwa kazi, ng'ombe zangu zimekufa. Ndicho anachokitaka adui. Kwa tumegundua leo hatunung'uniki tena, tunasimama kwenye nafasi zetu, tunamwambia Bwana, tuamini kwa hili. Haleluya, haleluya. Kuna watu tulikuwa na njozi nzuri sana za maisha. Kuna watu tulikuwa na maono mazuri sana ya maisha. Adui akaja akaingia kati pale akakuvuruga. Hivi vitu vipo na vinafanya kazi. Kwa adui alichokifanya kwa Habakuki, alimuingizia moyo wa manung'uniko. Kwa maombi yake anamlalamikia Mungu mpaka Mungu akashindwa kumuelewa mtu anataka nini. Kuna watu tunaomba usiku kucha mpaka asubuhi, lakini muulize umeomba nini? Yuko analalamika tu, machozi mpaka asubuhi, hana pointi ya msingi mbele za Mungu. Mungu anachokitaka katika maombi yako, anataka umsikilize. Kuna muda mwingine unataka ufikirie, fungua masikio yako ya kuona Mungu unataka nifanye nini. Ndio maana akasema hivi, andika njozi zako wakaisome. Imeandikwa. Nani akaisome? Tunataka wale maadui zetu waone. Haleluya, haleluya. Kuna watu wakipita kwenye hali ngumu ya maisha, hata kuvaa kwao kuzuri kunaisha. Kwa mpaka watu wanagundua mama fulani siku hizi amekuwaje, alikuwa anasutaga vizuri. Sikiliza nikwambie, tunawageuzia kibao. Nikipita katika hali ngumu ninapendeza, wasigundue, Mungu aone ndani yangu. Sio lazima mpaka waanze kuona, unabadilisha mpaka lifestyle yako, namna yako ya kuvaa, mpaka watu wagundue kwamba una shida. Unatangaza mpaka kijiji cha pili. Nimekwambia hiyo ni silaha anayotumia adui kukupiga. Unapita katika hali ngumu, hujala nyumbani, unaanza kutangaza huko mtaani, wanaanza kufurahi. Unakuja unanieleza, pole mama fulani, unajua mama fulani siku hizi amefilisika. Kwa hiyo ndio furaha ya adui. Kwa hiyo tunapokuwa na maombi ya manung'uniko hatupati msaada. Tunatakiwa tuwe kama Habakuki alivyoamua kukaa chini na kusema nafasi yangu ni hii, ninasimama kwenye kinara, ninamsikiliza Bwana anasemaje. Mungu akamwambia kaandike ndoto zako. Haleluya. Hebu tuone kilitokea nini baada ya Habakuki kuamua kubadilisha aina ya maombi. Mlango wa tatu unasema hivi, sala za nabii Habakuki. Angalia. Akasema hivi, Ee Bwana, nimesikia habari zako nami nimeogopa. Ni yule mtu ambaye alikuwa na manung'uniko. Nikuonyeshe tu mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Tuone aina ya maombi ambayo Habakuki alikuwa nayo mwanzoni. Alimwambia hivi, Ee Bwana, nilie hata lini? Muone? Akasema, nakulilia sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Yaani anaanza kumkomandi Mungu, hana point. Lakini alipoamua kubadilisha aina ya maombi yake, akaamua kumwambia Bwana, nimesikia habari zako, nimeogopa. Ina maana hivi, ishara ya kuogopa, aliamua kushuka chini. I surrender to you Jesus. Akamwambia hivi, nimesikia habari zako, nimeogopa. Akamwambia, fufua kazi yako katikati ya miaka. Umeona?
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo aligundua kuna vitu vyake vimekufa. Baada ya Mungu kumwambia kaandike njozi zake, Habakuki akakumbuka, nilikuwa na maono yangu mazuri sana kuhusiana na taifa hili, kuhusiana na kanisa hili. Habakuki ni wewe, Habakuki ni wewe ambaye una maono makubwa sana ya familia yako, una maono makubwa sana ya kanisa lako. Zile njozi zilivyokufa, ukaanza kunung'unika, ukaanza kulalamika, ukaanza kushutumu, unaanza kutafuta kosa liko wapi. Mungu amekwambia hivi, badilisha maombi yako, nenda upande wa pili, hebu mpe Mungu nafasi akuelekeze namna ya kuomba. Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo yako unaipeleka wapi? Hizo lawama zako unazipeleka wapi? Yesu anasema tumpelekee, nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi, anabadilisha vilivyokufa, anavifanya kuwa hai. Ndio maana Daudi anasema hivi, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, na Mungu akafufue vya kwako, na Mungu akafufue vya kwako, Mungu akafufue ndoto zako, Mungu akafufue maono yako, Mungu akafufue karama yako.
Amen. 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 Amen.
Ulikuwa mwombaji, huduma yako imekufa.
Amen.
Ulikuwa mwimbaji, huduma yako imekufa. Leo kwa jina la Yesu, karama zako zilizokufa zikafunguliwe, zikafufuke mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kutabiria na wewe, pokea kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Vile vilivyokufa vikafufuliwe kabla ya mwaka huu kuisha, ukapokee mahitaji yako, ukapokee mahitaji yako, ukapokee kuinuliwa kwako. Ndipo ambacho tunakihitaji mbele za Mungu. Badilisha aina ya maombi, mpe Mungu nafasi, atakuelekeza namna ya kufanya. Naomba usimame kwa miguu yako. Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, nisimame nipande. Sikiliza nikwambie, haya ni maombi. Sasa sijui Mungu anataka, unataka Mungu akupandishe kwa lipi? Unataka Mungu akuinue wapi? Ikiwa muda wote umekuwa mtu wa masononeko, umekuwa mtu wa kushutumu na kulaumu, unamlaumu Mungu kwa hali ambayo unapitia. Hebu imba wimbo huu kwa maombi, kwa maombi kabisa, kwa maombi kabisa. Alafu mruhusu Roho Mtakatifu, kuna kitu ambacho atazungumza na wewe. Unajua ni wapi ambapo ulikuwa unajilaumu sana. Hebu tujue tuombe. Hata mimi na kwangu eti. Hata mimi kwenye maombi yangu, wewe usitegemee maiki yangu kukuombea wewe. Mbele ninazidi kutembea kuseketiko sana uyasikie Ee Bwana.
Damu ya Yesu inene mema kwenye maumivu yako. Damu ya Yesu. Najua kuna watu tumeumizwa, najua kuna watu tuna maumivu ndani ya mioyo, lakini damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu omba damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunaikiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo tumbo linalokusumbua, hiyo miguu inayokusumbua, kwa damu ya Yesu, hiyo pressure, hiyo pressure, hiyo pressure, hiyo pressure, hicho kisukari, hicho kisukari, natuma damu ya Yesu kwa waliokataliwa, kwa waliokataliwa, kwa waliokataliwa, kwa waliokataliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuombea na wewe, nakuombea na wewe uliouliwa ndoto zako, maana uliouliwa, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliyeumizwa, natuma damu ya Yesu kwa ajili ya kukuponya. Maono yaliyokufa yakafunguliwe, yakafunguliwe kwa damu ya Yesu. Yesu, asante kwa ufunuo huu. Na sisi Bwana, leo tunabadilisha maombi yetu. Yesu, fufua kazi yako katikati ya miaka. Amen. Hebu mpe Yesu utukufu na makofi na vigelegele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya makofi hayatoshi kwa ajili ya Bwana. Haya makofi hayatoshi kwa ajili ya Bwana. Haya makofi hayatoshi kwa ajili ya Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ipe sifa mbele za Mungu. Mungu apokee, Mungu apokee, Mungu apokee. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Mpe Mungu shukrani. Sema neno la asante mbele za Bwana. Sema neno la asante mbele za Bwana. Mwambie Yesu asante, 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 asante kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna kitu ambacho nakitamani sana mahali hapa, huduma ya kiroho ikaamke kwa upya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Huduma ya ibada mahali hapa izaliwe kwa upya. Hebu inua mkono wako mmoja juu, sema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Yesu, niumbie moyo mpya. Yesu, niumbie moyo mpya. Yesu, niumbie moyo wa ibada, nipe moyo wa utakatifu, niweze kukuabudu, niweze kukusifu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila roho inayoshindana na hii roho, hii roho inayoshindana na mimi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wachawi wote na waganga wote mnaozuia ibada mahali hapa kwenye ulimwengu wa roho, ninawafuata huko huko, ninawafuata huko huko, ninawafuata huko huko, nawapiga, nawapiga. Unajua anayepiga angalii hivyo. Sema ninawapiga wachawi wote, waganga wote wa mahali hapa wanaozuia kazi ya Mungu, kwa jina la Yesu, natuma damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho wa mahali hapa, wa mahali hapa, kwa damu ya Yesu. Sikiliza, ulimwengu wako wa roho ukikamatwa, hamna chochote cha mwilini kitafanikiwa. Ndicho ambacho nakwambia, ulimwengu wako wa roho ukikamatwa, hakuna cha mwilini kitafanikiwa. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakamata ulimwengu wangu wa roho. Yesu, ingilia kati, ingilia kati, haribu, bomoa kazi za kuzimu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu ambalo nimepewa ndani yangu, kwa nguvu ya jina la Yesu iliyopewa ndani yangu, Yesu, badilisha ulimwengu wa roho wa mahali hapa, ulimwengu wa roho na viti vya enzi vya kuzimu ambavyo vimekamata mahali hapa, viti vya enzi vya kuzimu vya mahali hapa. Mnanisikia? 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 Kwa jina la Yesu, achia, achia, achia uchumi wa watu, achia huduma za watu, achia maono ya watu, achia kazi za watu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia kazi za watu, achia huduma za watu. Ninasema achia. Naachilia damu ya Yesu sasa. Naachilia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho mahali hapa. Naachilia damu ya Yesu ulimwengu wa roho mahali hapa. Mnanisikia? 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 Kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Ninasema hivi, achia enyi wachawi, ewe bibi kizee, unashikilia maisha ya watu. Wewe bibi kizee, ninakupiga, ninakupiga kwa damu ya Yesu. Sikiliza. Najua kuna watu hapa hampendi kuomba. Mimi leo naomba hapa naondoka. Lakini hapa ni kwenu. Watoto wenu ndio wanaofungwa. Sio maisha yangu mimi. Lakini nachotaka wewe ufunguliwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo ninachoshuhudiwa fanya. Shika hapa hivi. Tunachotaka ni kibali cha mahali hapa cha ibada. Yesu asifiwe. Haleluya. Uso maana yake ni kibali. Sema kwa jina la Yesu, kibali changu, kibali changu kilichoibiwa, kibali cha ibada, kibali cha kuomba kilichoibiwa kinarudi, kinarudi, kinarudi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fanya hivi. Sema walioshika, walioshika ulimwengu wa roho wa mahali hapa, wa mahali hapa. Nikisema achia, unaachia kwa nguvu, alafu unarudisha tena. Walioshika ulimwengu wa roho wa mahali hapa, wa mahali hapa, walioshika ibada za mahali hapa, enyi wachawi, enyi waganga, enyi wakuu wa giza, enyi wakuu wa giza, ninasema kwa jina la Yesu, achia, achia, achia maisha yangu, huduma yangu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi waganga, enyi waganga, nawapiga, nawapiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, achia, achia. Sikiliza, ninakuombea sasa uwe na nguvu ya kuomba. Nakuombea sasa ujazo wa Roho Mtakatifu. Shika tena kichwa chako. Yesu, tumeshika vichwa vyetu. Kwenye kichwa ndipo ambapo kuna akili, kwenye kichwa ndipo ambapo kuna kuwaza. Baba, naomba Roho Mtakatifu apite juu ya kila mmoja mmoja sasa. Roho Mtakatifu pita juu ya kila mmoja mmoja. Ile nguvu ya ibada, nguvu ya kumwaza Mungu mahali hapa. Roho Mtakatifu wajaze nguvu zako. Yesu wasaidie, Yesu watie nguvu, watie nguvu.